Lakini adui anakuja kufyonza ile ahadi, anakwenda kuondoa matumaini. Kwa nini matumaini yanakosa kwa mtu yule aliyeumbwa kwa ahadi nzuri na nzito? Ni pale yule yule mwanadamu anaposhindwa kujua kwamba yeye anastahili kupokea ahadi hiyo. Amen. Amen. Pale ndipo anapokosa ahadi ambazo Mungu aliziahidi. Alisema Mungu atatubariki, atatuinua, atafanya hiki na hiki, tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Haleluya. Lakini tunajikuta tunapokuwa, tunapoendelea kukua, si ndivyo? Tunaendelea kuwa wabaya, tunaendelea kuonekana ni watu wa ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu shetani analeta pando la unafiki ndani ya mioyo yetu, na unafiki ukiingia, haleluya. Naona mtoto huyu, amen. Huyu mtoto huyu bado hana ubongo wake, bado ni mweupe, hajaandika kitu chochote kile, si ndivyo? Na huyu hana unafiki ndani yake, na hata kama anaweza akafanyaje, akatafuna ziwa la mama yake wakati ananyonya, yeye anafikiri labda anakuwa anasikia kama fizi zake zinawasha. Sasa anajaribu kuzikuna kwenye nini? Kwenye ziwa. Hamtafuni eti kwa sababu labda anaona amemfanyia vibaya mama yake, si ndivyo? Lakini anapoendelea kukua mtoto wa namna hii, anapoendelea kukua, unafiki unaendelea kuingia mle ndani. Mtoto anaanza kuwa na unafiki na baba yake na mama yake. Si tunaelewana? Baba umemlea, baba umemtunza, baba umefanya hivi. Saa nyingine amenyea mpaka kwenye chakula chako, unapangusa mavi unakula, lakini akikua anaingiza unafiki, yani adui anaingiza unafiki ndani yake, anaamua kwenda kukutoa ndagu ili yeye apate pesa. Wewe ukae kama ndondocha nyumbani, ni baba ni mama, ukae ndondocha au anakuondoa tu, ili mradi yeye jina lake libaki linafanyaje? Ni Mkristo mnafiki. Amen. Hajui ni kitu gani ambacho unamfanyia wewe, hajui ni nini ambacho unamfanyia, hajui kwamba wewe unafanyaje kwa ajili yake, hajui kama wewe ni baba au ni mama. Amen. Ana uwezo wa kukuchukulia mpaka shoka. Humu kuna wababa, humu kuna wamama walishawachukulia wazazi wao. Amen. Shoka walishawachukulia wazazi wao, mapanga walishawaambia wazazi wao, mama, ungeniacha labda ungenibana tu nikafia huko huko, kwa nini uliniza? Unamwambia hivyo mama yako, wewe ni binti. Haleluya. Ni unafiki huo, hujui kazi aliyoifanya mama yako kukuleta duniani, lakini kwa sababu ya shetani anakufanya wewe kuwa mnafiki. Na ile dhambi ya unafiki ni mbaya sana, ndio iliyomwangamiza hata nani, Yuda Iskariote ilimwangamiza. Haleluya. Dhambi ya unafiki. Haleluya. Yuda yuko karibu na Yesu Kristo. Yesu anamwonyesha upendo. Haleluya. Hata wakati anachagua wale wanafunzi wake, amen. Kuna watu ambao hakuwakumbatia, lakini alipofika kwa Yuda akamkumbatia, anaonyesha kwamba yeye anampenda zaidi. Lakini Yuda naye anakuwa na moyo wa korosho, moyo wa birika. Haleluya. Yesu akasema, ngoja ni utafute moyo wa huyu, ni utafute. Akampa yeye, akawa ni mhasibu wa wanafunzi. Yeye ndiye akawa anaweka pesa, angalau asogeze moyo wa Yuda Iskariote. Amen. Haya, ni kama Ndo anaendelea kumjaza, anampa pesa naweka, ndo anaanza kuelewa sasa hizi pesa ni za nani? Hizi pesa mimi naweka tu, hata kula siri. Yaani mpaka kula mpaka Yesu aseme tukanunue samaki wawili na mikate mingapi ndio tule. Ni kila tu hivi hivi watanibana baadaye, mbona hesabu haijatimia? Akatafuta mbinu ya kuweza kumsaliti Yesu Kristo ili apate fedha nyingi. Yesu atuhurumie sana. Ni roho ya unafiki, na roho ya unafiki hii ndiyo inatembea kwenye kanisa la Tanzania. Sisemi inatembea kwenye kanisa hili. Sikiliza, ninazungumza ujumbe huu si kwa ajili ya muumini aliyeingia kanisani hapa, ni kwa ajili ya watu wote. Haleluya! Maana sasa hivi dunia ni kijiji. Amen. Watu mpaka dakika hii wako wanarekodi, lakini lazima watatuma mtandaoni. Haleluya! Nataka nikwambie, sio kanisa la Pefa, ni makanisa yote ya Kipentekoste yamejawa na roho ya unafiki ndani yao. Watu mnakutana, mnapeana, Bwana sifiwe, mnaonyeshana hii mifupa, hii mifupa haina kitu. Tunatakiwa utu wa ndani, utu wa ndani, utu wa kiroho. Amen.
Amina.
Sikiliza, kuna wakati mwingine amesema, kuna msemo ambao nimekuwa na usikiza kwamba afadhali kwamba ukafadhili mbuzi, sawa, ukimchinja unapata kamchuzi. Ukimfadhili mwanadamu ukamuinua, ukamuona ni bora, ukamweka kifuani, maana ukimweka mgongoni anaweza kaanguka, atakuroga. Atafanyaje? Maana ndani yake amepandiwa mbegu ya unafiki. Haleluya. Najua kuna mtu ananielewa. Najua kuna mtu ananielewa. Ndani yake amepandiwa roho ya unafiki. Ndio maana unaona makanisani watu wanauana. Watu wanauana, wanamalizana. Yesu atusaidie sana. Wako humo kanisani na wananena na kwa lugha. Wanaomba mpaka jasho linatimuka, mpaka wengine lakini wanamalizana hao hao. Mimi unafiki. Mimi unafiki. Mnafiki unaweza ukatembea naye unafikiri mko pamoja naye, lakini hamko pamoja naye. Anakusubiri ukifika kwenye mtego wake, anakutandika rungu ya hatari. Huyo ni Mkristo anayeingia kanisani. Huyo ni Mkristo anayenena kwa lugha. Huyo ni Mkristo anayesoma Biblia. Huyo ni Mkristo anayehubiri kama ninavyohubiri hapa. Huyo ni Mkristo anayeimba kwaya. Huyo ni Mkristo ni mwalimu wa kwaya. Huyo ni yani ni ovyo ovyo, yani Upentekoste. Nataka nikwambie, tusipokaa kwenye laini tunakwenda kupoteza Upentekoste. Kwa nini? Kwa sababu tumeruhusu roho ya unafiki. Roho ya unafiki tumeruhusu. Haleluya. Yaani mtu namwambia twende bana, twende tufike pale. Anakwambia tukifika pale, mchungaji anasema tutembee mpaka pale. Mzee wa kanisa anasema tutembee mpaka pale. Tukitembea mpaka pale, mchungaji kuna faida fulani atabaki nazo. Sisi tunaelewa? Tukifika pale na mchungaji, mchungaji atafaidika, mchungaji atatembelea gari, mchungaji atafanya hiki na hiki. Ana roho kama ya nani? Ya Waberoya. Amen. Roho ya Waberoya, roho ya kuchibua, ya kuangalia, kuchuja maandiko, kuangalia kwa nini iwe hivi. Haleluya. Huyo mtu hakuruhusu mfike pale. Maana yake huyo mtu atakwambia twende. Mtaenda, mtaenda, mtaenda. Mkifika katikati atakwambia acha kwanza niende nikajisaidie. Anataka toroke. Anataka Watu ambao